Wanaobeza uwezo wa kocha Roman Folz wanatakiwa walete data za kocha ambaye amefanya vizuri kwenye pre-season zake na mechi zake zote za kimataifa kumzidi Roman Folz. Umeelewa? Si unanielewa ninavyoongea hivyo? Kocha Roman Folz toka aje hapa Tanzania katika pre-season yake. Si pre-season yetu ndio tunakaga hapa hapa nyumbani eh. Tunakuaga pale Avic Town, mechi zetu tunapigia KMC. Mechi ya nafikiri takriban mechi tatu ama mbili alizocheza kwa kumbukumbu zangu, amecheza na Tabora kama sikosei, tukapiga goli 4 kama sikosei. Tukaenda tukacheza na Fountain Gate tukapiga goli 3 kama sikosei. Umeona vizuri, tukacheza tena mechi nyingine nafikiri na JKT tukamuua naye. Baada ya hapo, hizo ni mechi za kirafiki. Baada ya hapo tukatoka tukaenda tukacheza mechi ya kimataifa, mechi ya kimataifa ya Mwananchi. Sawa, tumecheza mechi ya Mwananchi tukashinda sisi goli 2 nafikiri au 2 nafikiri kama sikosei. Umeona, tumetoka hapo tukaenda tukacheza mechi away ya na hawa Wiliete Bingwete, au sio bana, tukashinda goli 3. Tumetoka kule tukaja kuwapiga Madunduka goli 1. Lakini licha ya Madunduka juzi tumecheza kwenye ligi tumeshinda goli ngapi? 3. Huwezi kumbeza kocha ambaye mechi moja ndo ameshinda goli 1, lakini mechi zote kuanzia pre-season mpaka mechi hii ya kimataifa aliyocheza, au sio bana, ukiacha hii mechi moja ya Simba Sports Club Derby ameshinda mechi moja, lakini zilizobakia zote ameshinda goli 2 kwenda juu. Kwa hiyo ukiangalia kwa umakini, huyu ni kocha mzuri, kocha ambaye ana falsafa nzuri katika mpira. Kinachowafanya watu waanze kupata wasiwasi ni ile kocha ni mgeni na wachezaji wengi ni wageni. Kwa hiyo namna ya kuadapt mchezo na kuingia kwenye mfumo wa mwalimu au wachezaji kuingia kwenye mfumo wa mwalimu au mwalimu kuingia kwenye falsafa za wachezaji, yani namna ya kuwatengeneza wafuate mifumo ambayo sahihi, pale ndo pana nini, pana shida. Lakini ukiangalia kimchezo ambao Yanga wanacheza, mimi naamini 100% Yanga wanafanya vizuri kuliko klabu yoyote ndani ya hii Tanzania, na sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati. Yanga ukichukua kitakwimu, yani kama unataka takwimu halisi, Yanga yuko vizuri kuliko makocha wengine, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka amepiga goli 3 KMC pre-season, amempiga goli 4 mtu KMC, ametoka hapa ameenda kushinda na Round Sports goli 3, 9 hizo, au sio bana? Amekuja siku ya Mwananchi ameshinda goli 2, 11. Ametoka hapa ameenda Rwanda ameshinda goli 3, 14. Amekuja kumpiga Simba goli 1, amekuwa ngapi hiyo? 15. Ameshinda juzi kwenye ligi goli 10 na ngapi? 18. Amecheza mechi 6 za kimataifa na za ligi na za kimataifa ligi na za kirafiki, amefunga goli 16. Kwa nini unakuja kumbeza Roman Folz kwamba uwezo wake ni mdogo? Wanaofanya hivyo ni waandishi habari, wanachukua pesa kutoka kwa watu wengine ambao wanataka kuuharibu au kuwatoa mchezoni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na kuwavuruga viongozi wetu ili wao jambo lao liende, alafu sisi tugombane wenyewe kwa wenyewe kama wanavyogombana. Mimi nikwambie sisi tuko vizuri. Mashabiki, iaminini timu yenu, waaminini wachezaji, muaminini Roman Folz na muamini zaidi Engineer Said, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana ya kuitengeneza hii timu na kuwatengeneza mashabiki, pamoja na kocha analeta kocha ambaye ana falsafa nzuri na CV zake zinasoma.
Kwa hiyo unavyoona game za kocha Folz, pamoja na kwamba analeta matokeo, ana mapungufu yapi ambayo unadhani anatakiwa kuyafanyia kazi kama kocha?
Mimi binafsi niondoe unafiki na niondoe ile kitu ambacho kwa haraka haraka, sio ushabiki tu pembeni.
Weka ushabiki pembeni.
Unajua kumjaji mtu ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu Roman Folz mpaka sasa hivi ana mwezi kama sikosei. Amekuja ndani ya siku 10 amekutana na mbiringi za mechi za kirafiki. Hajakaa vizuri kaingia kwenye game za kitaifa. Hajakaa vizuri kaingia, ana mwezi mmoja. Kwa hiyo kumjaji mtu katika kitu anachokifanya katika sanaa yake kwa mwezi mmoja, mimi naona haitoshi bado, haswa katika sanaa ya mpira. Sanaa ya mpira inahitaji uvumilivu. Mfano nikupe mfano mdogo. Amekuja hapa Fadlu Davids. Amekaa takriban mwaka mmoja hivyo au mwaka mmoja na nusu. Sio? Ilikuwa inatosha kumjua Fadlu Davids ni mzuri ama ni mbaya. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunasema Fadlu Davids mbovu na ubovu wake ulikuja kujionyesha, ni kocha ambaye ndani ya dabi ya Tanzania yeye ndo ameweka historia kwa kupigwa mara ngapi? Mara, yani Tanzania toka inaumbwa, Fadlu Davids ndo kocha ambaye ameonyesha ubovu kiasi cha kwamba dabi zote 4 amekuja kupoteza mbele ya Yanga. Huyo ndo kocha mbovu ambaye alikuwa hawezi kubadilika wala kubadilisha falsafa wala kuwatengeneza wachezaji kuingia kwenye mfumo, alikuwa hawezi kwa sababu amepewa mwaka mmoja takriban na siku kadhaa au na miezi 6, ameshindwa wachezaji kuadapti mfumo wa mwalimu. Lakini leo hii tukae chini tuanze kumjaji Roman Folz eti kwa sasa kwamba ameshindwa au ameweza, mimi nisiwe muongo, kwa sasa bado ni mapema sana. Nafikiri ni vizuri nani Roman Folz Kumpa muda aendelee kuifundisha timu. Naamini kabisa hii Yanga ambayo unaiona sasa hivi na wachezaji waliochukuliwa na Dar es Salaam Young Africans, bwana, kuna kimbunga cha magoli kinakuja kikubwa sana. Huyu Roman Folz mpira wake ukiuangalia namna anavyoanza chini kutengeneza na sasa hivi chini kishamaliza, ujue ukiangalia kwa Mwenda, ukiangalia kwa Chadrack Boka, ukimwangalia Baka na Dickson Job namna anavyocheza hapa. Lakini pia isitoshe kuna siku nyingine anabadilisha, ujue unamuona Baka anacheza na Mwamnyeto. Umeona hapa nyuma panapocheza sasa hivi kahamia kwa kina Andambwile. Akitoka kina Andambwile anakwenda pale juu kuangalia kina Doumbia wanafanya kitu gani.